Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2024. Shukran za dhati kwenu nyote ambao mnafuatilia kazi yangu katika mitandao ya kijamii. Ingawa akaunti yangu ya TikTok ilifungwa, nimefanikiwa kufungua akaunti nyingine, Abuller Ahmed nambari 1. Kwa hiyo nawaomba nyote mufollow akaunti hiyo, na vile vile pia msisahau kusubscribe katika YouTube channel Abuller Ahmed The Presenter. Tuanze na Old Trafford ambapo Manchester United inaaminika kwamba iko tayari kulipa takriban euro milioni 40 sawia na pauni milioni 33.9 ili kumsajili mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee, umri wa miaka 23, kutoka klabu ya Bologna nchini Italia. Vilevile Red Devils wanafanya mazungumzo na klabu ya Lille nchini Ufaransa ili kumsajili mlinzi wa Ufaransa umri wa miaka 18 Leny Yoro, ingawa ni mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Hispania Real Madrid pamoja na klabu ya Liverpool pia nchini England. Everton wanajiandaa kupokea ombi la pili kutoka kwa Manchester United wakiwa na nia ya kumsajili mlinzi wa England Jarrad Branthwaite aliye na umri wa miaka 21. United inafanya mazungumzo na mshambuliaji wao wa zamani Mholanzi Ruud van Nistelrooy ili kujiunga na benchi la ukufunzi kumsaidia kocha Erik ten Hag kuanzia msimu ujao. Kumbuka Ten Hag hivi sasa anakaribia kuongeza mkataba kusalia Old Trafford na inaaminika kwamba atatia saini kandarasi mpya ya miaka 3 kabla ya kikosi kusafiri kuelekea Marekani kwa maandalizi ya msimu mpya. Manchester United watafungua rasmi ziara yao nchini Marekani tarehe 27 mwezi Julai ambapo watakabana koo na klabu ya Arsenal. Mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta inasemekana kwamba ameitisha ripoti ya majeraha ya winga wa Ureno Pedro Neto umri wa miaka 24 ili kuamua kama atamsajili au la. Msimu uliopita Neto alikuwa miongoni mwa wachezaji bora katika safu ya mashambulizi akiongoza katika assist kabla ya kutatizwa na majeraha ya hapa na pale. Arsenal imekuwa ikimfuatilia kwa muda mrefu hivi sasa na huenda majeraha yake yakamponza kujiunga na timu hiyo. Vilevile Arsenal ni miongoni mwa timu ambazo zingali zinammezea mate winga wa Hispania Nico Williams aliye na umri wa miaka 21 kutoka klabu ya Athletic Bilbao. Duru hiyo jana ziliarifu kwamba klabu ya Chelsea imejiondoa kwenye orodha ya baadhi ya timu ambazo zinammezea mate winga huyo. Kwa hiyo hivi sasa Arsenal na Liverpool ndizo timu ambazo ziko mstari wa mbele kumsajili Nico Williams. Inaaminika kwamba kiungo wa Ujerumani Joshua Kimmich aliye na miaka 29 huenda akaamua kujiunga na timu moja kati ya tatu nchini England ambazo zimekuwa zikimwinda kwa muda mrefu hivi sasa. Timu zenyewe ni mabingwa wa EPL Manchester City, Arsenal pamoja na klabu ya Liverpool. Kumbuka mkataba wake Allianz Arena unakamilika mwaka 2025 na Bavarians hivi sasa hawana nia ya kuongeza mkataba wake. Matumaini ya Manchester City kumsajili kiungo Brazil Bruno Guimaraes yamegonga mwamba hii leo baada ya mkataba wake kukamilika. Kulikuwa na kipengee kinachomruhusu kuondoka kwa takriban pauni milioni 100, lakini uwezekano wa kipengee hicho kufanya kazi ulikwisha hiyo jana tarehe 24. Hivi sasa Newcastle United ina uwezo wa kusema kwamba hawako tayari kumwachilia Guimaraes ama waitishe kiasi chochote cha hela kwa timu ambayo inamtaka. Chelsea ina imani kwamba itakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Hispania anayefahamika kama Marc Guiu, umri wa miaka 18, kutoka klabu ya Barcelona. The Blues wanaendeleza mazungumzo hivi sasa wakiwa tayari kulipa takriban euro milioni 6, ingawa Barca wanajaribu kumshawishi ili kumwongezea mkataba asalie katika uwanja wa Camp Nou msimu ujao. Ni mshambuliaji ambaye alianza kwa kishindo akifunga bao ndani ya sekunde 23 katika mechi yake ya kwanza kuichezea Barca msimu uliopita mwezi Oktoba dhidi ya Athletic Bilbao. Everton inakamilisha usajili wa kiungo wa Senegal Iliman Ndiaye mwenye umri wa miaka 24 kutoka klabu ya Olympique Marseille nchini Ufaransa kwa takriban euro milioni 20. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Guinea Serhou Guirassy umri wa miaka 28 ameielezea klabu ya Stuttgart kwamba anataka kuondoka kabla ya msimu kung'oa nanga rasmi.
Ni mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa na timu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini England pamoja na Borussia Dortmund nchini Ujerumani. Mshambuliaji wa Uhispania Joselu aliye na umri wa miaka 34 anakaribia kujiunga na klabu ya Al Gharafa katika ligi kuu ya soka nchini Saudia. Ni mchezaji ambaye alichezea Real Madrid kwa mkopo msimu uliopita kutoka klabu ya Espanyol, lakini Los Blancos hawana nia ya kumsajili rasmi kwa takriban euro milioni 1.5. Klabu ya Napoli nchini Italia iko tayari kupunguza bei ya mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen, umri wa miaka 25, hadi pauni milioni 85. Osimhen amekuwa akimezewa mate na timu tofauti barani Ulaya, lakini thamani yake imezifanya baadhi ya timu zikajiondoa kinyang'anyironi. Badala yake, Napoli inapanga kumsajili mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku kutoka klabu ya Chelsea. Kipa wa Uhispania Adrian aliye na umri wa miaka 37 anakaribia kujiunga na klabu ya Real Betis nchini Uhispania baada ya kudinda kuongeza mkataba katika klabu ya Liverpool. Na hatimaye wananyundo West Ham United wamesema kwamba hawako tayari kuwaachilia wachezaji wawili ambao walikuwa nguzo muhimu kwao msimu uliopita kuondoka timu hiyo. Wa kwanza ni winga wa Black Stars Mohamed Kudus, umri wa miaka 23, ambaye kulingana na mkataba wake kuna kipengee kinachomruhusu kuondoka kwa takriban pauni milioni 85. Kudus amekuwa akimezewa mate na klabu ya Liverpool. Wa pili ni kiungo wa Mexico Edson Alvarez aliye na miaka 26. Alvarez amekuwa akiwindwa na kocha wake wa zamani alipokuwa Ajax Erik ten Hag ili kutua Old Trafford msimu ujao. Hivi sasa Alvarez anauguza jeraha la hamstring alilopata akiwakilisha timu yake ya taifa Mexico katika michuano ya Copa America dhidi ya Jamaica. Mwisho wa makala leo.